Wanachama wa jukwaa la bunge la kaunti wametaka kuachiliwa kwa diwani wa Wajir Yussuf Ahmed, wakiapa kwamba endapo hilo halitafanyika basi mabunge yote 47 ya kaunti yatalazimika kusimamisha shughuli zao kwa mshikamano mmoja, wakiungana na diwani huyo pamoja na familia yake ambayo imekuwa ikimsaka kwa hamu na gamu. Mtazamaji, haya yanajiri baada ya taarifa iliyotolewa na mabalozi na makamishna wakuu kutoka Ulaya wanaosema kwamba wana wasiwasi na ripoti zinazoendelea za watu kutoweka licha ya maamuzi ya mahakama kuu. Wameitaka serikali kuwajibika na kuwatoa watu waliopotea. Siku ya Jumanne, gazeti la The Daily Nation lilichapisha ufichuzi unaofichua jinsi maafisa wa polisi wanavyovunja sheria ili kupeleleza data za watumiaji wa simu. Uchunguzi pia uligundua kwamba mfumo wa usimamizi wa data ambao uliruhusu mashirika ya usalama ufikiaji usio na kikomo kwa data na watumiaji wa simu ulipatikana katika mtandao wa Safaricom. Katika taarifa iliyotolewa na Safaricom leo, hata hivyo, inasema kwamba wanazingatia sheria zote za data nchini.
From this date, all the county assemblies shall adjourn businesses in solidarity with Wajir County Assembly until the relevant authorities address this matter whereabouts. We therefore demand that Honorable Mheshimiwa Yussuf Hussein Ahmed is released with immediate effect, failure to which all the 47 county assemblies shall shut down all the operations and sitting until such a time that Honorable Ahmed is produced. Because we believe that a threat to one of us is a threat to all of us.
Yes.
Injustice in Wajir is injustice everywhere in the Republic of Kenya.
Yes.
We must speak with a very loud and clear voice.